Ulitiririka na kuingia kufanya mkutano wako hivi sasa. Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni kiongozi anaendelea na hotuba yake.
Nakumbuka Matiba akapata stroke ndani ya detention. Rubia akafanyia upasuaji mpaka sauti yake ikapotea. Unasikia hiyo? Matiba na Rubia si wa Kikuyu. Alafu baadaye tukaungana kama Young Turks. Paul Muite, James Orengo, Professor Anyang' Nyong'o na Raila Odinga. Unasikia hiyo? Alafu kiendelea mbele, wakati upinzani ilikuwa imegawanyika, upinzani ilikuwa imegawanyika, Wamalwa nataka, Kalonzo nataka, Saitoti nataka, Nyachae nataka. Raila ndiye alisema Kibaki tosha. Nani alisema Kibaki tosha? Nani alisema Kibaki tosha? Saa hili nilikuwa nasema Kibaki tosha, sikujua yeye ni Mkikuyu, sikujua yeye ni Mkikuyu. Alipopata ajali, mimi nikasema captain yetu ameumia, lakini mpira yataendelea. Silisema namna hiyo, nikashika usukani. Mimi ndo nilizuru Kenya mzima nikifanya kampeni ya urais 2002. Silifanya hivyo, sifanya hivyo mpaka tukashinda. Nilipokuja na Kibaki saa ile alikuwa ameshawekwa kama rais, mkaniita mtongoria jamba. Silikuwa mtongoria jamba eh? Eh? Silikuwa mtongoria jamba. Imekuwaje sasa Raila imekuwa Kimundu Muguruki? Ali Kimundu Muguruki. Kuna makosa mimi nimefanya? Kuna makosa nimefanya? Kwa hivyo mimi nataka niambie nyinyi kwamba mimi Raila Odinga ni rafiki wa Kikuyu. Tena mimi niliteua kijana ambaye anaitwa Maura huyu. Maura huyu simeteua yeye kama mjumbe maalum. Na Resho Shebesh natoka hapa hapa hapa. Tumeweka yeye kama mjumbe nominated kwa chama changu. Simeweka yeye. Na Mumbi Ngaru si ni mbunge wa East African Legislative Assembly, si katika chama yangu, sio? Na nani nafanya kazi, wakili yangu naitwa Paul Mwangi, wakili yangu David Ndii, economist yangu. Kwa hivyo Wakikuyu wako ndani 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 ya NASA, ndani ya NASA. Eh? Eh? Tena mimi nikikuja hapa, mimi ni mdhoniwa, nikuja kwa Adoni. Kijana yangu Fidel Odinga ameoa kutoka hapa, sio? Nataka kuambia nyinyi, tumezuru pembe zote ya Kenya. Kile mahali tumeenda, Wakenya wanalia ati uchumi umeporomoka, gharama ya maisha imepanda, bei ya unga iko wapi? Bei ya unga iko wapi? Bei ya sukari iko wapi? Bei ya maziwa iko wapi? Nauli ya matatu iko wapi? Bei ya mafuta iko wapi? Na mshahara iko wapi? Mshahara iko wapi? Kazi kwa vijana iko wapi? Hiyo ndio sababu hakuna duka moja tofauti ya Mkikuyu, ya Mjaluo, ya Mkamba, ya Mluhya, ya Mhindi. Hapana, sio sivyo? Kama bei imeporomoka, Wakenya wote wanasikia uchungu, ama sivyo? Ama sivyo? Kama unga hakuna, Wakenya wote wanaumwa, ama sivyo? Hiyo ndio sababu tunasema Wakenya nataka washikane pamoja.
Hapa Kiambu 40%, 40% ya vijana hawana kazi, sio? Sio? Hiyo ndio inafanya vijana wengine wanakunywa pombe hivi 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 hivi. Suluhisho sio ati kwenda tu ati kubomoa pale ambayo wanakunywa pombe. Suluhisho ni kuwapatia kazi na kuwapatia namna ya kufanya hiyo kazi. Sisi tunasema tu ati Youth Development Fund, Youth Enterprise Fund. Unapatia kijana pesa, yeye hana ujuzi, hana elimu ya kufanya hiyo kazi. Hiyo ni kazi bure hiyo. Hiyo pesa inaenda tu. Alafu vile vile umeweka masharti mengi kwa hiyo pesa. Leta kitambulisho, leta dhamana, security, ambayo vijana hawana. Sisi tunafuata ile mfano ilifanyika kule China. Kule China na kule Malaysia. Kwanza vijana wanapata mafunzo, skills training center ya kupatia hao mafunzo ya kufanya kazi. Alafu napatia hiyo kama grant, hapana loan. Grant ambaye harudishi, lakini unasimamia ili ufanye kazi sawa sawa. Sawa? Sawa. Hiyo hiyo pesa itakwenda juu. Alafu ukisema ati 30%, ati 30% ya biashara ya serikali iende kwa vijana, haiendi kwa vijana, inaenda kwa
Na mtazamaji, ni Raila Odinga huyo kiongozi wa NASA ambaye anaanza ama ameanza kampeni yake katika sehemu ya Kiambu mapema mchana wa leo, akiendelea na hotuba yake. Lakini vile vile upande mwingine, kama nilivyokuelezea, Jubilee nayo iko katika maeneo ya Kangundo kule kaunti ya Machakos. Hivi sasa Rais Uhuru Kenyatta anahutubia wananchi. Hebu tuweze kusikia pia kidogo kutoka kwao kuhusiana na ajenda anaouzia wenyeji sehemu ya Machakos.
Tunataka tuungane pamoja, tushirikiane kama Wakenya na tuendelee na maendeleo.